Ongoza kwenda kufanya mambo ya ajabu ajabu kama yale ambayo utayaona leo yanafanyika huko duniani, yanafanyika huko duniani. Haleluya wapendwa. WANAOONGOZWA na Roho wa Mungu wataongozwa kwenye utakatifu, kwenye usafi wa moyo, kwenye haki na kweli, na wataongozwa kudumu kwenye kweli ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Roho Mtakatifu hawezi kuleta ufunuo wa mwilini. Hapa siku moja tulifundisha habari ya upendo wa Mungu. Tulikuwa Kigoma, samani nimetaja, nilikuwa sitaki kutaja huko Kigoma. Tulikuwa Kigoma miaka kadhaa, tulikuwa tunahubiri pamoja na mchungaji Boni mkutano wa nje. Mama mmoja akaja analia. Maana alisikiliza kwenye semina asubuhi anahubiri, Boni jioni anahubiri pia, siku nyingine semina asubuhi, jioni anahubiri. Tulikuwa tunafundisha habari ya ufunuo tulionao. Mama mmoja akaja analia. Anasema, mbona mimi nilifundishwa habari ya upendo wa Mungu ni zinaa? Maana waliposema upendano wa ndugu na udugu, huyu mhubiri kahaba akalifafanua hilo andiko. Huyu Mkristo alikuwa ni mchanga, akalifafanua, akalifafanua. Na huyu dada alikuwa amefiwa mume wake, akalifafanua, akalifafanua, akamwambia huu ndio upendo wa Mungu. Huyu Mkristo asiyejua jambo lolote lile, jioni ile wakaondoka wakaenda naye guest, wakazini. Yeye na akaendelea kuja kanisani. Kesho yake ile semina huyo mchungaji alikuwa anafanya huko, kila siku anampikia yule mama mjane, wanazini, wanachapa dhambi. Baada ya ile semina, yule mama akawa amepagawa mapepo ya zinaa. Badala ya kuamka na yule, akaanza kuwatafuta wahubiri, akaanza kuwaangusha kwenye zinaa. Akatembea na wahubiri karibu 30 nao. Na sasa alikuwa amekuja kwenye semina hapo, akidhani na sisi ni wale wa mapendo ya mwilini. Akimwangalia Boni anavyohubiri, akijua Boni atatoka hapa, nitaondoka naye. Akakuta injili inazungumza upendo wa Mungu, upendo ni utakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Amen wapendwa.
Amen.
Mungu akamfungua. Baadaye akatuita analia yule mama, mbona ninachokisikia ni kitu kingine na mimi nilichoelekezwa ni kitu kingine. Roho wa Mungu hawezi, tukamwombea. Roho wa Mungu hawezi kukuongoza kwenda kutenda dhambi. Amen. Haleluya wapendwa.
Amen.
Ila mwili na roho nyingine ikikamata Biblia hii, ikikamata Biblia hivi, maandiko haya haya, badala ya kuleta nia ya Kristo, badala ya kuleta mawazo ya Kristo, roho nyingine, badala ya kumfanya mtu awe mtakatifu, roho nyingine inamfanya mtu anachapa dhambi, roho nyingine inamfanya mtu anaacha kuja kanisani, roho nyingine inamfanya mtu anaacha kumtumikia Bwana.
Amen.
Tuko pamoja wapendwa?
Amen.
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 Badala ya kubaki kwenye nia ya Kristo, ndio maana maandiko yanasema roho wa Kristo. Mtu asipokuwa na roho wa Kristo, maana yake ana roho nyingine. Huyo roho wa Kristo ana kazi ya kukulinda. Amen.
Amen.
Ana kazi ya kukulinda. Amen. Amen. Ngoja niwaambie hivi wapendwa, nisikilizeni.
Amen.
Wakati mwingine rahisi sana kusoma maandiko. Unaona watu wa kanisani wanapigana, wanagawanyika, mwingine anaanzisha kesho kanisa hapa, mwingine anaenda kule, anamsema mchungaji huyu mbaya. Ujue hivi, miongoni mwao kuna wamoja roho wa Mungu amehama. Na roho wa Mungu akihama, sio kwamba hutanena kwa lugha, utaendelea kunena kwa lugha. Bado utaendelea kunena kwa lugha. Kwa hiyo sitisho na kunena kwa lugha. Ndio maana kwenye kitabu cha Wakorintho maandiko yanasema Petro, Paulo anawakuta Wakorintho wananena kwa lugha, wanachapa dhambi. Paulo alipoangalia akasema, nyinyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana palipo na roho wa Bwana hamwezi kunena kwa lugha huku mnaendelea kuchapa dhambi. Tena kuna fitina, kuna usuda, kuna matengano kwenu. Haleluya wapendwa.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Makanisa mengi yanafunguka sio kwa sababu ni kazi ya Bwana inapanuka, ila ni tabia za mwili. Haleluya.
Amen.
Ni tabia za mwili. Tabia za mwili zina hivi, ni madaraka, cheo, fedha. Amen.
Amen.
Hivyo vitu vinafika mahali vinawatenganisha. Mwingine anaona kwa nini sisi tu tunatoa tu zaka pale? Kwa nini tu tunatoa tu kanisani pale? Ah, mchungaji ndio anafaidika bwana. Ah, labda na wazee wake wa kanisa. Oh, na mimi nitaanzisha kazi pembeni pale. Tabia ya mwili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sio kwamba Bwana amemtuma wala hana mamlaka ya rohoni. Anaondoka na watu wanaenda nao pale kwa sababu ya tumbo lake mwenyewe, sio kwa sababu ya kujenga ufalme. Amen.
Amen.
Na hata Tokea Bwana Yesu amemuua, amekuja, atamuuliza, hii ndio kazi niliyokuambia ufanye? Hana jawabu. Amen.
Amen.
Hayo ndio makanisa mengi leo yamefunguka. Ngoja niwaambie wapendwa, makanisa yanayofunguka vizuri katika roho ni haya. Kijana analelewa, anakuwa kanisani, kanisa linamuona, linathibitisha wito wake. Baadaye wanasikia mzigo wa kufungua kazi mahali fulani, wanamtuma, anaenda kufungua kazi ya Bwana, wanambariki. Huyo mtu anaondoka akiwa na roho ya Bwana, ana mikono ya watu waliomtangulia, hana nia yake mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen wapendwa.
Amen.
Amen wapendwa.
Amen.
Hana nia yake mwenyewe.